Tunaanza na taarifa hapa Marekani kwamba Warepublican katika baraza la Seneti wamezuia upigaji kura katika mpango mkubwa wa Wademokrat kuhusu mageuzi ya haki kwenye kipindi hiki cha majira ya joto, ikiwa sehemu ya mapambano ya jimbo kwa jimbo kati ya vyama viwili juu ya kuifanyia mageuzi sheria ya uchaguzi baada ya uchaguzi wa rais wa mwaka 2020. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaeleza kuwa Warepublican wanataka kuwepo na hatua zaidi kuhusu hadhi ya uchaguzi, wakati wa Democrat wanataka kuongeza fursa zaidi kwa wapiga kura. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili kutoka hapa hapa Washington.
Mapambano makali juu ya mageuzi yalifikia katika milango ya bunge ambapo zaidi ya Wademokrati wa Texas walikusanyika baada ya kukimbia jimbo lao ili kuzuia kupitishwa kwa mswada wa Republican ambao wamesema ungeweka masharti makali ya upigaji kura kwa walio wachache kufuatia uchaguzi wa mwaka 2020.
Trump lost the election.
Tangu rais wa zamani Donald Trump asisitize bila ushahidi kuwa uchaguzi uligubikwa na wizi dhidi yake, majimbo 17 yalipitisha sheria 28 zenye masharti mapya kuhusu upigaji kura. Na mwezi Julai, mahakama ya juu ya Marekani ilitoa maamuzi kuyapa majimbo madaraka mapana kuweka masharti kuhusu upigaji kura. Watetezi wanasema sheria ya Wademokrat ambayo iko katika baraza la Senate huenda itatokomeza masharti yote hayo.
The For the People Act and the John Lewis
Sheria kwa ajili ya watu na sheria ya John Lewis Voting Rights zitaangalia njia ya kufanyia marekebisho jinsi chaguzi zetu zinavyofanyika na halafu pia kuhakikisha kwamba makundi yaliyotengwa kihistoria nayo yana haki ya kupiga kura.
Maseneta wa Democrat mpaka hivi sasa wanajitahidi kupitisha miswada hiyo hata wakati utawala wa Biden umeapa kuendelea katika mapambano hayo.
This is about the American people's right to vote.
Hii ni kuhusu haki ya Wamarekani kupiga kura bila ya vizuizi. Ni kuhusu fursa yao ya kupata haki ya kupiga kura kwa njia inayostahili, kwa sababu hakuna mtu anayehoji iwapo Wamarekani wote wana haki ya kupiga kura. Swala hapa ni kwamba wapate fursa inayostahiki katika utaratibu wa upigaji kura.
Lakini wakiwa na wingi mdogo, Wademokrat hawana nafasi ya kupata Warepublikani 10 ili kuwa na kura zinazohitajika kupitisha sheria hiyo katika baraza la Senate. Warepublican wanataka majimbo kuunga mkono kanuni zaidi kuhusu utambuzi wa mpiga kura na usalama katika kura yenyewe.
These measures.
Hatua hizi zimepangwa ili kutekeleza utaratibu na uchaguzi uwe na vigezo vinavyostahili na kuwepo na imani katika matokeo.
Wachambuzi wa Conservative wanahoji kuwa uchambuzi usiwe na udhibiti kutoka Washington DC.
The states are each responsible for running their elections.
Kila jimbo lina wajibu wa kuendesha uchaguzi wao. Mswada HR1 ambao Wademokrati wanalisihi bunge kuupitisha huenda ukapeleka serikali kuchukua utawala uchaguzi kote nchini. Una mabadiliko mengine mengi ambayo kimsingi ni kuondoa aina fulani ya usalama wa msingi wa taratibu za kiusalama ambazo majimbo yameweka ili kujaribu kulinda hadhi ya usalama na utaratibu wa uchaguzi.
Lakini Wademokrat wana matumaini kuwa maoni ya umma yako upande wao, wakidai kwamba mageuzi juu ya haki ya kupiga kura ambayo wanayatetea yatasaidia kuiwajibisha serikali.
If you just poll people across the nation,
Kama ukikusanya maoni ya watu wote kote nchini, wa Republican na wale walio huru na Wademokrat, wote wanataka kuwepo na aina fulani ya mipaka kwa taratibu za uchaguzi. Wote wanataka kusiwepo na fedha kutoka kwa mabilionea na makampuni makubwa kununua uchaguzi. Wote wanataka kulinda maboksi ya kura, kiini cha umoja wetu.
Viongozi wa haki za kiraia wanataka maelfu ya watu kuandamana katika mji mkuu hapo Agosti 28 kushinikiza wabunge kupitisha mageuzi hayo. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.